Okay. Amporo, a very good morning to you. Yes, it is already past midnight. It is good morning. It is a brand new day. Today is Wednesday. Yes, na tulianza jana. If you've not watched the other interviews, you should do so because the first one was very, very interesting. The second one was interesting, and this one is even interestingest. We are hosting the Kenya's youngest sponsor. Kenyan Prince, youngest millionaire in town, the current latest trending millionaire in town. For this episode, we're going to be talking much more. We're going to be talking Forex. We're going to be talking legit business. We're going to be talking how the fame has come. We're going to be talking pesa huyu kijana anatoa wapi? Because nimemwona, trust me, ni kijana mdogo. Mimi niko like venye nilikuwa age huyu kijana nilikuwa wapi? Nilikuwa industrial area. We're going to be talking about that much and much more. That one and much more as well. And because you guys have been with us since tuanze mpaka saizi, mmetungoja mujalala. Tunaanza hii kipindi na mbio mbio. Leta namba ya simu, tunawapatia pesa. Weka namba yako ya simu hapo, pesa inatumwa sahi sahi. Ni bosi yako hapa. Unaweka namba ya simu, pesa inatumwa. Unaweka namba ya simu, pesa inatumwa. Okay? Tiobina mwambie niko single. Relaxini bwana, tujafika huko. Unaweka namba ya simu, mimi nasoma. Unaona Sponyo ameshatoa simu, hata sijamintroduce. Tunamintroduce na mbwembe na pesa nini nini. Weka namba ya simu, pesa inakuja. Namba ya simu, pesa inakuja. Weka namba bwana, weka namba, weka namba, weka namba. Remember, coming to you live from Miale 72 Lounge in Lavington, best place to be, ample parking space. Nimeona gari ya bosi iko hapo nje, ni Audi moja fine, imerelax. Parking iko, car wash iko on site. There's a lot of privacy as well, security guaranteed, na food pia iko poa. All right? Wekeni namba bwana, wekeni namba hapa, na ngoja watu waweke namba hapa watumiwe pesa. Ni nini? Hamweki namba? Hawa watu wataki kuweka namba. Kenyan Prince, welcome to Obinna Show Live.
What's up? Thank you.
Thank you for creating time. Nimejua sasa ungekuwa busy uko huku unafanya mambo ya forex, lakini kidogo umecreate time.
Welcome.
Asante. Yeah, thank you for coming through.
Karibu.
Una trend bro.
Nang'ang'ana.
Hiyo siku ng'ang'ana bwana. Yaani sisi tumekuwa tunaweka hii, tunafanya hii kazi sijui kutoka miaka ngapi, hatuja trend hivyo.
Strategy. Strategy.
Strategy.
How strategic you approach whatever you wanna do. That is what creates the difference.
Kubeba pesa hivi ni strategy.
Bro, si imepiga views. That is what is important. Cha muhimu ni wewe unaona na trend.
Si unisaidie na pesa nibebe hivyo.
Unaweza hata pata ni karatasi unapiga photocopy na
Nipatie hiyo karatasi umepiga photocopy nibebe hivyo. Juu mimi sinanga kitu hapa kwa ground.
hiyo nitafute nyuma ya tent.
Okay. Tufanye hiyo strategy pia.
Eh.
Pia si tu trend. Toka hiyo siku umetrend, DM imejaa.
DM na imejaa. Actually, thousands of inboxes.
Kila mtu ako na shida zake. Bro, help me.
Fees.
Bro.
I don't know who is sick. I don't know surgery. I don't know what, this, that. But unajua unafanyanga chenye unaweza. Whatever you cannot manage, you just leave it for God.
Kuna wale umejaribu kusaidia?
Yeah, I've really tried. I've really tried what I can do.
Okay.
Yeah.
Uliweka hiyo video bwana, Kenya ikasimama. Alafu why did you wear vest?
Because I'm a simple guy. Like, Obinna, for me, I'm so simple actually.
Yeah.
People tend to force me to be complicated.
Yeah.
But that is my life. I want to be simple. That being simple doesn't mean you don't have money.
Yeah.
Ama being simple doesn't mean now in one way or another ati ni umaskini ati ungeweza kupata hizo nguo expensive uvae. So most of the time you'll find me simple with my vest and my Crocs on and I'm good to go.
Una survive hivyo.
Na surviving hivyo tu.
Kwani wewe ni Mkale?
No, I'm not a Kalenjin, I'm a Kisii, but most people tend to think that I'm a Kalenjin.
Wewe ni Masai? Wakisi?
I don't know why.
Wakisi? Kisii kutoka wapi?
Huko Keroka.
We ni wa Keroka?
Mm.
Oh.
Yeah.
Nice. Because I hear your accent, una sound Kale kidogo, the way you sound. And then nasema, oh, unajua mimi sipendi kuvaa ni sana, nikasema huyu kidogo labda
No. I'm a Kisii fully.
Kisii full.
Yeah.
Jina original nani?
Omosa. My name is Omosa Onsabwa Raymond.
Raymond.
Yeah.
Wacha tukuite Raymond. Because the Kenyan prince, Kenyan king nini? Ati tushatuma namba. Mmetuma namba wapi? Mi sioni namba hapa kwa comments. Namba ziko wapi? Obinna, wacha mchezo ati tuweki namba nimeweka. Nyinyi mkiangalia hizi comments, mnaona namba hapa ama mtu akiweka namba inajificha mahali? Namba iko wapi?
Violations, I guess.
Violations. Si mwandike namba na words. Akili mtu wangu. Kama kuandika namba hivi 07 nini, andika na words 07 nini, mimi nitaisoma hivyo because I don't see any number hapa. Tushatuma namba nini wapi? Inapotea. Oh, namba zinapotea. Yangu iko juu hapo. Juu wapi? Hakuna namba. Tumesema naanza kipindi na kuwapea pesa, watu waleti namba. Weka namba na words. Kama ukiweka na nini na numbers by inapotea, weka namba na words. Anywho. So, Raymond.
Yes.
Nairobi by birth by bus.
No.
Umekuja Nairobi kutafuta ama bado hata ukui Nairobi?
I'm a newbie in Nairobi.
Oh.
I've been born and brought up in Kisiland. Went to school in Kisiland. Completed even my high school education in Kisiland. So I came to Nairobi recently. That was around 2020, the early 2020. Yes.
Ah. 2020.
Nimekuja 2020.
Kwani Mungu wako ni Mungu mgani?
Si, na unajua nikikuja nilikuwa chokora.
Ah.
Nilikuja, I came to Nairobi as a street kid who used to be in the streets begging, kindly help me with 20 shillings. That is what I used to do in 2020. Like the whole of 2020, that is what I did for a living.
Kwa street ya Nairobi?
Kwa street ya Nairobi. Sleeping outside.
Street gani hiyo?
I used to walk, I used to be. Sijui ni mimi na kutembea tulizaliwaje. Nilikuwa natembea naenda hadi hapa hill, narudi naangalia hapa ndio matajiri wanaweza kuwa naishi. Nikiona gari mzuri hivi Range, naenda namwambia, "Hey, wewe unakaa uko na pesa, can you help me with 20 shillings?" But now I used to carry a copy of my results, of my high school results.
Or you are brilliant in school.
So I was very brilliant in school. So I used to tell them, I don't have anyone to pay my fees. Eh? I'm at least trying to get somebody to support me go back to school. Yeah, so that is what I used to do.
That was a strategy.
That was my strategy to get something at least. Yeah, and I could get something out of that.
We? Nakupata polepole, nakupata slowly. Najaribu kumuvisha hii meza kidogo. Aleki, naona kidogo come to tilt kiti ya guest kidogo hivi. Yes, ananiangalia sana hivi my friend. Kunaendaje huku? Kuja kidogo tu tilt tu kiti kidogo tu hivi. Ndio at least. Tilt, tilt, tilt some more. Tilt some more. Hapo iko sawa. I have then set kama iko fiti. Set kama iko fiti. We see how it looks like. Nimeona manamba zimeanza kuja hapa. Numbers zinaingia. Si mnaona nimewapatia akili. Kama unaandika numbers zinapotea, andika na words. Very nice. Zinakuja, don't worry, I got you. So, why were you asking for 20 bob? Why 20?
Actually, at that time, I was still young, and the only amount I needed was something for me to get in my stomach, and I was good to go.
Ulikuwa unalala wapi?
Street, hapo nje, unaona when you are at, what is the name of this street? I really don't know town that well.
Yeah.
But around Biashara Street, there is a KCB Bank branch. So the soldier to KCB Bank was a Kisii. So I used to go and sleep hapo mahali alikuwa anakaa hapo nje. So nashinda na yeye tunapiga story. Sikia nimechoka nalala hapo chini. Then I wait for the next day.
Mbona ulitoka nyumbani?
Mimi, to cut the long story short, have been brought up by my grandmother, who's my mother's mother. So my mother was not yet married when she gave birth to me. So she died when I was very young, when my mother died. So I was left with my grandma.
Okay.
And my grandma had nothing, been a nothing, like nothing. So I used to survive. Unaona? So after finishing my form 5, I was like, I'm not going still to stress my grandma to give me money for food, to provide for me clothing. I decided it was time I go to just get another life and at least rescue myself out of that poverty and even rescue her. So that is what brought me to Nairobi. Juu nilikuwa nasikia watu wakisema ukiwa Nairobi, unaweza tafuta pesa.
So I came to Nairobi to get the money.
Haya, manamba ndio hizi. 07 072, hiyo imepotea tena. Mbona una delete number, baba? Haya, tuanze na hii 0727 11 49 26. Hebu weka hiyo. Umeipata? 0727 11 49 26.
Joel Otieno.
Joel Otieno, tuma hiyo, imeenda.
Hiyo imeenda.
Ndio hii ingine. Ai, kwani huyo amekopi mara ngapi? Haya, Faith Ninda 0741.
Oh, no, give me a minute. Eh?
Okay. Unatuma from bank?
Ah, ah. 07
07 416 55169. 0741655169. Haya, ndio ingine.
Miriam whatever.
Miriam, ndio hiyo, tuendelee nayo. Kevin Yamata 0796 86 15 25.
Amon Kelvin.
07 ya Kevin, anaitwa Kevin Mata, ndio hiyo. Haya, tuende na ingine, tuende na ingine. Okay. Ai, huyu amekopi yake mara mingi ndio apate. Haya, mwingine hash lyrics 07 57 63 49 96.
Valentine.
Hapa anajiita hash lyrics. We tuma ende. Haya, Derek Bencha 07.
A minute, a minute.
Okay.
07.
07 9 48 44 73.
079.
079 48 44 73.
That number is not complete.
079 48 44 73. Wallah, it's not complete. Let's move to the next one. Aya, let's move. Aya, Kolo G 0702 6 14 3 70. Yeah, you go complete. 07 02 Collins ndo huyo ndani.
Collins Macharia.
Empower Mind 17403 55. Ndo hiyo. 1 eh?
17.
1 7 eh? 17403 eh? Kuna namba kama hiyo?
I'm also worried.
17. Ah, tuendelee kwa ingine hiyo sijaisikia. Haya, Nova TV 07 21 88 96 90. Mbona sound kama hiyo namba tumetuma?
No, Joseph.
Eh, Nayo.
It's a new name.
Haya. Bell Powerhouse. Tutume hii alafu tuendelee na kipindi bwana, tuendelea kutuma pesa baadaye. Ai, hii ni kazi gani?
07.
Haya, 0708 882 582.
Wasta Barong Wilter.
Anaitwa hapa Bell Powerhouse. Watu jina za YouTube, kumbe mtu anaitwa Wilter. Eh? Mbona mnaandika namba zenyu hapo? Haya, tuendelee kwanza na kipindi kwanza, alafu tutarudi baadaye. Si wamezituma hapa hizo manamba. Guy, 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 guy. We, comment zote tu ni manamba hapo. Guys, pause kidogo, tunarudi hapo. Wacha tuendelee na kipindi. Kwani tumekaa leo tunafanya zile za Pastor Kanyari. Now, you are in the street, huh?
Yeah.
When ni chokora. What was the transition from chokora to bosi? How? Ulinyonga nani?
I'm not a bossy. I'm not a bossy.
Hivyo ndio wanakuita kwa street?
Wananiitanga chokora.
Ah. Akina Mashmwana wanakuita bosi.
Wanaweza confirm. Mashmwana hao ni kelele tu, mbwembwe.
Oh.
Ni masinema tu vipindi re.
Ni masinema vipindi hakuna.
Mashmwana ananiambia nimeona leo na interview bosi, niko ah.
So, okay, lucky enough, I got some good guy around Parliament, around Intercontinental Hotel.
Yeah. Yeah.
Actually, that guy gave me 40,000 Kenyan shillings.
Eh.
Nilipata 40,000 street.
Umesema ako side gani?
Hapo Intercontinental hapo. Hapo, I don't know who was the guy, but he gave me 40,000 to go and start my life now.
Yeah. To do what?
Guy sympathized with me and he's like, okay, you seem a sharp guy and you can do something with your life.
Yeah.
So I think that was the change of everything in my life. That was the first time I got a house in Nairobi. I used the entire 40,000 to go get a house and at least settle down.
Where?
In Ngara, unaona Ngara, there is an apartment called Kije Studios.
Yeah.
So you see, this time I was so focused with school. I'm like, okay, I'm Raymond. I was one of the sharpest guys in school. I'm going to the University of Nairobi to pursue my degree so that I can become a successful person.
Yeah.
So the only place to stay around Nairobi for me to access University of Nairobi easily is around Ngara. So I went into Kije Studios, a very small bed sitter, size of a 4 by 6 bed.
Yeah.
Then I paid rent 9,800 shillings per month.
Per month.
That is what I paid rent. So at that particular time, I was not reasoning like I'm going to raise the 9,800.
Yeah.
But I had a lot of faith. I'm like, at the end of the day, I'm going to get the money. I don't know how, but the same way I got the 40,000, I'm getting more money. So I moved into the house and bought a phone. Those are the a phone.
A phone.
Those are the only two things I did with the 40,000.
Furniture.
I didn't buy anything. I used to sleep on the floor.
Okay, nyumba ni 9000. Simu ilikuwa pesa ngapi?
Nilinunua Samsung A32. That was the time ilitoka. I needed a good phone.
Kuna mjaluo amejificha ndani yako.
That is what everyone tells me. Kuna mjaluo ako ndani yangu. But that is what I went for.
A32.
A32 na ilikuwa around 26,000 kama si 28, around there.
Eh. Haujui utakula nini?
Sijui nitakula nini, sina manguo, lakini phones, unaona phones with me, hata nikiwa high school, I used to be given pocket money, I used the money, or rather even lie to the bank.
Hauna manguo, hauna beddings, hauna rent ya next month.
I was sponsored in high school. I rather lie to the bank that I have a trip so that they can give me extra cash for me to get a phone. So I used to like phones. So a priority for me was a phone. So nilichukua simu na najuanga watu unda pesa online and I needed to get the money online. So nilikuwa nalala kwa floor na simu. Those are the only two things I had. Na ujue mwenye nyumba nimemwambia, I'll only pay rent for this month. I'm not even giving you the deposit. I'll pay the deposit in installments. That is what I told the house owner. Even today, the caretaker knows me. And he can tell you I'm a real definition of transformation.
Sasa unaishi wapi?
Kwangu.
Wapi?
Siwezi reveal because we are on a live, but I live.
Oh, but you bought a house.
No, I constructed a house. I built one.
How much is the house?
It's worth around 4.5 million.
4.5 million.
Yes.
Okay, you bought land, you built it.
Yes.
How much was the land?
No, land was cheap, around 1.3 million.
That's cheap.
Yeah, that is cheap in the current Kenyan economy. That is so cheap.
Okay. When did you buy?
It has been time, eh? It has been something I've been doing underwater, and nobody had information about it.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. The house is how many bedroom?
It's a 4-bedroom house.
4-bedroom house.
Yes.
Okay. So let's go back to the house. You're sleeping on the floor. You have A32. You don't have anything. Unanuka kama chokora. Unakaa kama chokora.
Bro, mi hata sahi sipendi kuoga. That one I'm not going to lie. So you can imagine right now I have all the money I need and I don't like taking shower, man.
Why?
Hata leo ni perfume tu. Like,
Unajua umekuja karibu na mimi nikasikia, nikataka nikuambie, nikasema labda ni perfume ya wadosi.
Wacha bana.
I'm just messing with you. So, mbona hupendi kuoga?
Wacha. Sijui I'm hydrophobic. I don't like water. Kwanza maji baridi, mi siwezi guza maji baridi.
But mbona uoge na maji baridi kwani hauna instant shower?
Ndio nakwambia niko nayo lakini tuseme just in, yani sipendi tu maji. So hata hiyo moto naoganga nikiwa nimesukumwa.
Uko na dem?
Sina.
No wonder.
Mi ni bachelor, man.
Yeah, no wonder. Ungekuwa na kimutu.
Eh.
Ungekuwa na aki babe, shwali kwani kula kuogwi. Aya, so turudi kwa nyumba. You're sleeping on the floor. Ehe, what happened next?
So, with everything possible, I needed to make money online. So after paying my house na kulikuwa na tupeni nimeokota nini, nilikuwanga good at saving at that time. So nilikuwanga nasikia kuna odds, sure betting odds. So I went online and looked for someone who can sell me sure betting odds. And I paid him 3,500 shillings. That person called me to tell me, add more money, add more money. No, it was like add more money game. I realized I was so smart. So I realized this is a scam. This person ameniosha. But I learned something. Kama msee ameniosha na hajatumia struggle na hajanipiga, then this must be a good deal. Ameenda na 3,500. What if he gets 10 people a day? And I decided I start my sure betting odds company. Went ahead, opened a WhatsApp group, started selling sure betting odds. Someone joined the WhatsApp group and told me, bro, we seem smart. Wacha nikuchanue vile unaweza wapiga vizuri. He told me, go to Telegram. You can have even 20,000 members in the group. I never knew Telegram. Downloaded Telegram.
Wait, this was a stranger akakuja kwa WhatsApp yako.
This was a stranger from the group akaniambia ati unauza odds ngapi. Then in the mockery process, the person tells me, wacha hujachanuka, wacha nikuchanue vile unaweza wagonga vizuri. Tells me to open a Telegram channel or rather group.
Kumbe ni ukweli, si usema watu wanatukoningi huko wamelala kwa floor.
Then
Okay.
this Obinna, I'm telling you a real story. I opened a Telegram channel and now I'm using every technique I can.
Hey,
Ninakumbuka ule jamaa aliniambia add more money. We can bet for you from the company. We can do this and that. You can transact. Nikajua, oh, this is the technique. Eh?
Na kizungu pia iko tu sawa.
So mimi nikajua hapa ni kuflow na mtu na akili yake. So mi nikago a step ahead. I used to call these guys. Unaona, for them to trust me more, because when I was trying to reach out to this guy, I wanted to call him so that I can confirm. But the guy was not picking. That is what showed me that these are scam. So I knew if these people I will have a one-on-one conversation, then they are going to be in for it. And that is what I entirely did for like 6 months.
Kunyorosha tu watu na odds.
Odds tu, nauza odds Telegram, na nikaanza kusurvive. I realized, okay, life is getting easy.
Odds za ball.
Odds are ball, bro. Nilikuwa nagonga mtu mpaka 100K, bro.
So ulikuwa unazicook tu. Eh?
Nilikuwa nagonga mtu mpaka 100K. Mimi I can tell you the truth. There is that guy called, I got a guy called Elijah. To date, he's on Telegram. Na nilimgonga 100K clean. We even talk, he's my friend right now.
Ah.
Eh?
So ulikuwa una cook hizi odds.
Eh.
Unakaa unasema leo kuna mechi gani?
Kwanza nikapata jamaa mwingine ameweka profile ya dem anajiita MS Yana. Even if you search him right now on Instagram, he's there. Even on my live you can find him watching right now. That guy akanichanua akanionyesha vile tunaweza watandika. So he's a guy who uses a lady's pictures
Hebu ngoja nione kama labda niko huku kwa DM.
to convince people.
Ati umesema anaitwa nani?
Anaitwa something like MS Yana. Let me show you.
MS
He's one of the people you may follow.
Iana, aki unamchomea soko.
Yana. No, I'm like, I want to show people that.
No, saisi huyu MS Iana ni Morio tu.
Let me show you.
Eh, okay.
Ndio huyu Ines. This one here. This is a guy. There is a guy who
Ah, kuwa serious. Huyu si mrembo.
So, some men might be there simping in his DM and he's using that as an advantage to scam them. So
Huyu sasa ni EMESS_IYANAH254.
I've known that person for the last since 2020.
Mpaka amepanga pesa hapo.
Si unaona stori zake lazima zikuwe, sijamfuatilia sana but stori zake lazima zikuwe zinaongelea pesa.
Aki walaya na post. Be posting money deals, connection na few, keep an eye. Ah, huu ni Morio.
So
Hata akai.
this guy alinichanua, akanionyesha techniques, akanionyesha vile tuna edit odds.
Nikajua how to do the edits. And yeah, I got into the game, got smarter than them, got wherever I wanted, learned how to survive in the streets. Then
Ngoja, alikwambia muna edit odds aje?
Kuna site, there are sites that can be used to edit.
So you just those numbers normally just cooked. Odds hazikuangi true.
Hey bro, hakuna kitu kama fixed odds. Zingekuwa hata wewe ungekuwa billionaire. Fix una fix wapi? Those are just rumors.
But kuna watu wanaangukianga.
Hiyo ni kuangukia, ni bahati. Luck, gambling, there is luck in gambling. But there is nothing like fixed odds. Those are rumors.
What was the biggest amount uliwahi chota ukasema hapa sasa?
Huyo Elijah nilimgonga around 102,000. And I was like, damn.
Once off.
Once off.
Kwani alikuwa anataka odds za nini?
Kama siku tatu. Nilimwambia VVIP, like when sasa nimeadvance kwa game nimpate stability ndio nilimkuta. Nikamwambia VVIP 10,000, akatoa, nikajua msee ako na pesa. So nikajua the best thing ya kumwambia, nilimwambia mechi game zimechelewa, but you can bet for you from the site, then we'll send you the money. You understand, eh?
Na akatuma tu.
Na akakubali. Nikamwambia, what you'll do, send the staking amount. Nikamuuliza, what do you want to stake? 4,000. Then he sent the 4,000. Then after ametuma the 4,000, nikamwambia we placed the matches and they won successfully. Unaona? So nikamwambia we have your money, but we need to transact. For the company to be able to transact, now you need to pay something. So I played with the guy's psychology.
Hey, but that guy was also dumb how.
No. I was really doing it with a level of smartness you could not realize that I'm scamming you.
Sasa umelala kwa floor.
Hiyo saa at least nilikuwa nimepata kitanda 4,000.
Umesha.
Kitanda ambayo hiyo time ilikuwa 3,500 na mattress ya 3,000 ile ya Comrade ya blue. And at least I had somewhere to sleep. So nilikuwa tu na kitanda na vyombo kwa nyumba na kale kagas kadogo ka round, and my house was done. That was me.
Ehe. So huyu msee akatuma 100,000 ndio mtumie pesa. Kwani alikuwa amewin pesa ngapi?
And ndio nilimwambia sasa amewin 800,000. You had to mention something that will sound like it's fixed and it matches with whatever they have staked.
We?
So you could tell them that today we have 120 odds. So someone with 120 odds and they have 4,000. You see, that is good money.
But this conning game really wants sharp people, eh? Hawezi con tu watu kama wewe ni fala.
You really need to be smart.
Because utakumbuka huyu nimemcon hivi, huyu nimemnyang'anya hivi na nini na nini.
Exactly, exactly. You'll have like 20 people, you're conning them at the same time. You need to know how much they sent you. What did you tell them specifically?
The backstory.
Which stage are you in that conning? Huyu ametuma ya kwanza, ana book odds. Huyu tumebet, anafaa atume ya kuactivate something. So you really need to be so smart. So nothing is easy.
Haya. So ulipiga odds for how long? Ulicon watu huko for how long?
Like 6 months, 6 clean months conning people.
Unanyorosha tu watu.
Then wakaripot.
Ulitengeneza pesa ngapi?
Pesa yangu tu ya kusurvive. Siwezi sema specifically I made this amount, but I was surviving.
Oh, haikuwa na pesa ya maana.
Haikuwa pesa ya maana, I was surviving. I was at least paying my rent. That was very important to me at that particular time. And I was getting something to eat. But now I go to a time I'm realizing again, this is not helping me. Remember, 2020, I'm still waiting for the intake in August for me to join university. So it's getting to June, I still don't have the fees and I need to go back to school.
Yeah.
So I realized I still need to be smarter in whatever I'm doing, or rather get something else that could pay off better. Now what happened coincidentally, they reported my Telegram groups. They reported them severally, severally. Now the Telegram ikaanza kusema uko scam. Biashara ikashuka. Biashara ikakuwa one thing. Nikaenda Nairobi town. Sometimes when God is working, he works differently. Nikaenda Nairobi town.
Yaani ukiibia watu unasema that is God is working.
I'm saying that was God working in my life at that particular time, Obinna. God has been working in my life for the entire time I've been living, bro.
Ah, mambo ya shetani msiweke Mungu. Ah.
Mimi hajai work maisha yangu.
Yaani unasema unanyorosha watu lakini unasema ni Mungu anakubariki.
Bro, I went to town Tom Mboya Street, then someone snatched my phone, akanipiga ngumi na akapotea. Now I don't have the A32. The SIM card that I'd used to open the Telegram groups was inside the phone. Unaona? Hiyo time like kila kitu ilikuwa imeniramba Telegram.
Sina biashara mzuri, I'm not making good money from Telegram, eh? So I was like, I am getting to the lowest. You know, sometimes in life unaweza enda uone mahali umefika, "Ai, niko sawa." But now biashara ina collapse.
Unarudi tena.
So kidogo kidogo kikaanza kuniramba, nikishindwa kulipa rent. I got some girl at that time, I'd gotten some girl mwenye nilichanganya hivi akili nikaingisha box. So we were surviving with her. Then sasa nikarealize I can't pay my rent literally. But I have a girl I am lying to, or rather we are lying to each other that we love one another. So what can I do? I'm smart bana. Siwezi rudi straight. Nikamwambia fanya hivi, acha niuze hizi vitu niko nazo, tuende tuishi kwako. Si babako analipa rent, eh? Nikamwambia si unajua mimi ni smart. Ah, alikuwa ananiaminia. So she knew I could break through in life. So nikamwambia si unajua tuta break through tu, eh. Acha tuende niishi kwako. So I went and stayed at a girl's place. Babake analipa rent, yeye ndiye anatoa food, sijui anything, ninaishi tu. Obinna, I slept for like, sasa hata nika give up na shule, siwezi pata pesa ya shule, but at least I have accommodation. That was important. So nikalala kwa dem for like another 6 months, the whole of 2020. But in my head, nikifanya hizi vitu zote, ninakaanga najua there is a Kisii guy called Sammy Boy anafanya forex na ako na pesa. So I wanna do forex. Kwa akili tu najua I wanna do forex, but I don't know how I'm going to do this, how I'm going to work it out. So the whole of 2020 I was mute mode. I'm not doing anything. Nimelala tu like the end of 2020. And 2020 ikaisha hivyo na COVID ndio ilikuwa imeshika hiyo time. So ikaisha hivyo.
Umewekwa na dem.
Nimewekwa na dem.
Unakula ukikulana.
Bro, sasa ningefanya aje? At least nilikuwa na place ya kuficha kichwa na sijaenda kusumbua nyanyangu.
Mchana huku unatembea hata tao nini?
Bro, hata nguo sikuwa nazo. Nilikuwa navaa nguo za roommate huyo dem. Ujue huyo dem alikuwa na roommate. So Dem pia.
Charlie.
So
Umevaa skirt kwa keja.
Zi, Ma sweatpants zake nini hizi?
Umerelax na dera. Umerelax na dera una unapiga story ya Forex.
Ma sweatpants zake. Ma sweatpants zake ndio alikuwa na survive on, ma t-shirt zake. So that is how I used to survive. So hata huwezi tembea. Umebeat tu, yani hata mtu akikuangalia anajua tu unakaa shida. Acha sasa hivi vile mnasema nakaa shida. Hiyo time nilikuwa nakaa taabu, trouble itself. Yes.
We? Because even right now when you're saying the money you've gotten, you're building nini, people still look at you and say, "Mbona ukai kama hizo pesa unasema uko nazo?"
Mtu hufai kufanana na pesa uko nazo.
Oh, really?
Eh.
Ah.
Unajua saa ingine, unajua let you produce a lot more than what people expect out of you. Unaona? Mtu hawezi jua sahii niko na milioni ngapi kwa bank. Unaona? But niko sure niko na milioni. Nikitafuta hivi sahii nishikwe na DCI waniombe milioni nitawapea. Unaona? So it is better. Ni afadhali watu wadhani huna, but at the end of the day uko nayo, kuliko watu wakuwe na a lot of expectations out of you, wadhani, "Hey, huyu jamaa ni bilionea nini," yet you have nothing. You understand? Eh?
Yeah.
That is why most people on social media wanaenda hapo pay bill, changie ndio hii till number. Unaona? People have a lot of expectations from you.
Yeah.
Then you end up disappointing them that you're giving them your pay bill. Unaona? Mimi sasa hata nikirudi chini niseme, "Okay, sawa basi vile mlisema nakaa sina pesa nichangie," watasema yenyewe hakuwa nakaa naye. That will sound better. So for me it sounds okay.
Turudi kwa keja ya demu yako. Ulitoka hapa after nini ilifanyika?
Nikakaa hapo sasa nikafikiria, nilikuanga napenda kuwatch. Nilikuwa natumia simu zao na watch the Amore Family YouTube. Then I'm like, people are saying YouTube is paying. Let me get to YouTube and get this money. Sasa kila kitu imenishinda. I decided to become a YouTuber. Which content? Amore Family ni family thing ndio inawalipa. Na ni kama hii content iko na views. Babe, kuja. We're doing couple goals. Yeah, hello guys. Tutajiita jina gani? Nikafikiria, ujanja wangu ikaniambia Prince. Ah, Prince Family. I call my YouTube channel Prince Family. Kenya, I added it later. Then after Prince Family, we went on YouTube. Hi guys, welcome to our YouTube channel. With my creativity, within a short period of time, we had a fan base. We used to go live on YouTube with 25 people. We tell them our problems. They send us 2,000, 3,000. And yeah, I started surviving. 2021, from 5th of April, nikaanza kupata ways za kusurvive.
Kukaa 3-4 months, YouTube ikalipa around 11,000. I was like, okay, I'm making it in life. And now it's time I get my stability and start whatever I wanna do. So nikapata fan base, at least YouTube ilikuwa inanisupport. Nikapata a very, very huge fan from the United States. I really appreciate them, called the Onserios. I cannot forget those people in my life. That lady sent me 60,000 just telling me, get things for your house and at least do better videos.
Ni Mkisii.
Ni Mkisii.
Wakisii wanasapotiananga by the way.
Mkisii aliniona hivi YouTube akaniambia ki mimi nawapendanga na mkikuwa na shida mnipigie simu.
Wewe na demu yako.
Mimi nikachukua 60,000.
Kahama.
Sikuhama. Nikatafuta one famous forex trader in this country. I cannot list and mention his name.
Sammy Boy.
No, I cannot mention his name. Nikampelekea, nikamwambia nifunze forex. Akaniosha. I'm telling you, Obinna, I've seen live in these streets.
Alikuosha aje? Like what happened?
Bro, nikapanda matatu Super Metro Thika, tukapatana yeka Kahawa Sukari hapo hiyo petrol station inaitwa Ilibia, near Unicity Mall. Then we like, okay, nini nitakufunza huu, nitafanya video nikutumie, then you will go do this and that. Na pesa ngapi hiyo? Kwanza before akuja aliniambia niwekee mafuta, gari yangu inakunywa 10,000. Nilimwekea. 'Cause I knew forex is what will make me rich. And if I know forex, I'm going to drive a Benz. Na nikalipa.
Unapata pesa virahisi.
Na nikakuja nikamlipa hapa around 30,000. So jua amekula 40, kwa 60 nimebaki na 20. Na huyo jamaa kutoka hiyo siku, hiyo pesa hata sijui alichukua wapi, nitamuuliza siku moja. Akaniosha.
Alikwambia aje? Wewe enda ndakutumia.
Wenda nitakufanyia video. Sasa mi nilikuwa na believe what he's telling me is what will work out. Takufunza indices, indices unaweza unda pesa kwanza weekend, Saturday unapiga trade moja unaweza unda 10 million. Bro, I was like, okay.
But huo ni mtu mwenye ana mafuta ya gari ya 10,000.
Nimefika. Huyo ni Sikuwa nafikiria hivyo at that particular time. Akili ilikuwa inafika ati ana mafuta ya gari, akili ilikuwa inaniambia, me I always cherish people's time. Akili ilikuwa inaniambia this guy is taking his time and he was honestly coming to see me. So it doesn't mean hakuwa na mafuta ya gari, it means I had to Exactly.
Nataka kuona kama you have the effort. You're putting in the effort.
Exactly. So, but aliniosha. In short, aliniosha na nilioga. Nilikubali kuoga. Na si complain. I'm proud of that guy. He's my friend right now, we talk. But sijai mkumbusha hiyo story. Hata at that time sikuwa najulikana. So sijui kama ana noticingi ni mimi ama yeye anadhani tu life is on.
Ameosha wengi so ameshasahau hata ni nani aliosha.
Yeah, anaweza kuwa ajui hata alinioshanga. But he's my friend, we talk, we laugh, we club together, we go out together. So mimi si regret kugongwa.
Okay. So ukarudi kwa demu yako bila pesa.
Nikarudi kwa dem yangu, lakini niko na 20K. Niko na 20K.
Oh, on serious wanangoja ufurnish nyumba ufanye better videos.
Lakini mi niko na heri to survive tu bado na bedsitter. Nimekwambia we were good at saving. So tukikuja tukichangiwa na mafans nini? Tukichangiwa na mafans nini? We save. So at some point nikafika nikaona yenyewe nime overstay hapa. And it's time I just move out of this place. But before I moved, there is something I'm forgetting to mention. Somebody advised me and told me, you'll get more audience and more views on TikTok with your content as compared to YouTube. So February 14th, 2022, I opened a TikTok account, called it Prince Family, started shooting couple goals with a lot of vitu zingine hata ukienda kuangalia unaweza shindwa hizi ni nini. But who is God? My first video on TikTok hit 2 million views in a day. And I realized, yeah, this is where I'm doing it. I started posting 40, 100 videos a day on TikTok. TikTok yangu ukienda huko chini, nguo same, video 200. Nguo same, video 300. But now I needed the views. Na ilinisaidia, it helped me in terms of growth. So people took us positive, they accepted to support us, and within a very short span, like 1 month, we were there. A guy called Kingangi, a very famous, not a famous, a very big TikToker when it comes to growth right now, told me to play matches on TikTok, I'll get money. So since the fans walikuwa wametukubali at that time,
Nini hiyo? Kifungu ya gari?
Since the fans had accepted at that particular time,
Ndio hiyo.
Since walikuwa wametukubali at that time, walikuwa wanatusupport.
So we were getting gifters. Gifters were coming in, more gifters coming in and others leaving. But at least we were making, there is money on TikTok actually. Hizo gifts zikuwa pesa. Now TikTok became our major source of income. There is a time we went live at night and we got 50,000. Na plus ile pesa tumesave sasa nika move in nyumba Kahawa West immediately. Tukafurnish. At least hapo sasa ndio niliishi one bedroom yangu ya kwanza Nairobi. That was 2022 katikati bana. So sasa nikapata pesa. Now 2022 sasa niko committed kusoma Forex YouTube. I got a mentor from Nakuru, paid another guy from Malaysia. Sasa my work was getting money from TikTok, investing in trading. Getting money from TikTok, blowing it in trading.
We?
Silali. I was not sleeping like right now vile silalangi. People know I don't sleep. Mimi sinanga time ya kulala kwa maisha yangu. Mimi I don't sleep. My fans can tell you I don't sleep. Ask them if they know of a time where I slept.
Unajua time analalanga?
Hata nikiweza jaribu kulala nalala 40 minutes na niko live. Ndio niamke niendelee na kazi. Sina time ya kulala baba.
Kazi gani?
Kazi gani? Nachunga market nisisahau content. So Obinna, 2022 became a blessing.
Haya, uko.
Nikaiva kutrade. Like most of the things I did in 2022 ndio zilifanya nika breakthrough. Nikakuwa mjanja sasa, nikaanza kupata watu wa majuu wanataka kuinvest in trading na wagonga wenye naona ni wa reasonable, tuna invest, unaona, tunaunda do, naambia wengine sijui nataka fees, wanatuma do, naeka. Now people are loving me. Napata mademu wako Gulf, uko single na wacheza kipindi tume break hapo, wanakuja sympathy nini, raha nishapata hapo 30 40,000. Now making money bana. Money is pesa inaingia. Nikipata pesa mimi natupa huko kwa trading. Trading inanipea $200. Jioni nikiamka mama wa Gulf ananitafuta ananiambia, "Hey, ni nini? Usijali, acha break kwa hivyo." Amenipea 10,000. Kuna mwingine America amekupea 20,000. And yeah, I survived. That is I survived. I was smart. Naona, I survived. Siku moja niliamkia market nikiwa nimejam, nikasema leo is either ni blow account ama niunde pesa. I can tell you, Obinna, that was one of my best days in trading. I made $20,000. And that is when my breakthrough in life came. That is when I broke through in life.
What did you do?
Totally. What did I do? In terms of,
CEO of Forex, what is the decision you did there that ilifanya?
There is something called full margin risking. Nilisema I'm risking my account full margin. Now, that time you're gambling in trading. You're doing the right thing, it's trading, yes, but now you decide to bring in gambling. You understand? So I went in full margin with my account.
Ukaweka pesa ngapi?
It was around six, hiyo time account yangu ilikuwa imefika around $600.
Account yako ilikuwa na do ngapi?
Nilikalia tu market asubuhi jioni nikasema let me test what I've done. And that is when I made the highest amount of money in the market. Na hiyo pesa nili withdraw yote. Nikaenda Nakuru.
20,000 USD.
That was around 2.4 million then. Around 2.4. The dollar was around 128 shillings. So I went to Nakuru, got a piece of land, did a poor structure for my grandma, because that was my priority in life.
Why Nakuru? Si uko Kisii?
Kisii kuna uchawi. Sipendi huko. So people are not good out here. So I decided a different place. So the end of 2022, I really did a lot at that time. And sasa at least nikapata, sasa niko na skill ya trading, niko na watu online wananipea capital na niko na place ya kuinvest though. So why not?
So ulijenga ukaleta granny hapa?
Ako Nakuru sahi.
Okay.
So nikaanza kuwa na flow tu ya pesa kidogo kidogo.
Watu wanasema that story yako na story ya ulikuwa interview na Eve Mungai.
Nilikuwa interview na Eve.
Wanasema story yako na yenye usema kwa Eve Mungai hazipelekani.
Hawajasikiza. It's only that I was so brave. I didn't give a whole of what I've been.
Or you didn't break it down.
I didn't break it down of what I've been.
Okay.
Yeah.
Wow. We? Sasa you, the money that you're making now that ulijenga nayo nyumba ilitoka wapi?
Sasa mi nimejenga this year. Actually, all my cars are bought, it's this year.
Yes, sio kujenga this year.
Kujenga, it's this year. Everything I've done big that now people know me for. Now the story they're saying that I mentioned, because that is what they know me for. I've done it this year.
How many cars?
The car right now is my fifth car.
You have 5 cars.
I have five cars. No, I don't have five cars. I don't own one right now, but I have four.
Huh?
I have four right now. I okay. I have bought a total of five cars, but I sold one.
So you have 4 cars.
I have four.
So which one?
A Demio, two Audis, and a Mercedes.
Uh-huh. Ah. Which Mercedes?
A C200,
The new shape.
The new shape MG, The TTI and an A5.
The Audis? Okay. Demio ni ya nini?
Demio, kuna siku Demio yangu alikuwa anataka kuniacha. Sasa na nilikuwa nakumbuka zile shida huyu dem amenitoa.
Dem gani ule ulimkuwa kwa nyumba yake?
Imagine huyo mwenye alikuwa ameniweka.
Oh, bado uko naye?
Ah, aliniacha man. Alipata better deal elsewhere akaniacha.
Which better deal?
A better guy.
Okay. So alikuwa anataka kuacha, ehe.
Sasa nikaona let me play with her psychology. Just get a car. It was an emergency actually. I didn't have money at that time. Nakwambia ilikuja tu hivi na nilisema tu I'm just getting you a car to convince you that I need you back. But she still forwent the deal. So na akakataa.
Kamletea Demio. So iko tu hapo.
Niko nayo tu.
Haukufigure out that inafaa irudi showroom nini?
Nimeiweka mahali nataka, nilifungua kahire, niliona kuliko irudi showroom, acha ikuwe kahire company.
Eh.
So I have a kahire company right now.
Okay. Okay. So, 4 cars, you built a house. What about?
And I've invested heavily elsewhere.
Yes. Okay.
Eh.
And where is this money coming from?
Trading. I'm trading, bro. I'm trading.
Trading or scamming? Because wanasema Forex is a scam.
I challenged you guys to do something. Bring 1, 2, 3, 4, 5, or 10 people that have scammed in the name of Forex, and I'm gonna pay them. Nobody has come out. I've gone on interviews, I've gone on whatever channels, I've gone even to my social media platforms and told them, bring 1, 2, 3, 4, 5.
Kama nimekunyorosha kuja.
Kama nimekunyorosha na kukuambia ni Forex, wewe kuja nikulipe. Mimi mpaka kuna watu nilinyorosha na odds na niliwalipa, bro. Yaani mtu ananiambia tu, bro, ulinigonganga odds lakini tunaelewa ilikuwa life then. Na namlipa. Sasa wenye nimenyorosha in the name of Forex, bring them.
Aya, kama umewahi nyoroshwa na in the name of Forex, comment section iko on. Fanya mambo yako.
Akuja aseme hapa, let evidence, aseme this is what they nyoroshad me and this is your number and I was honestly scammed. Nimlipe.
Umeishikwa na polisi?
Mara mingi, mara kadha wa kadha. But they don't have anything to sue me. Or rather they don't have any evidence against me.
So wanakushika alafu what happens?
Unajua askari wanaropokwanga, askari ni mawenda wazimu. Askari, those are failures who never did well in school.
Wow.
So watu wanaweza kimbia na mifugo. You understand? Eh?
We?
So wao wakiona kijana mdogo ako na Audi, ako na Mercedes, oh, they come and arrest you. Unafanyanga nini? I've been into the hands of DCI severally. They even took some of my phones for screening. Two of my phones are right now detained at the police station and they're doing screening. You understand? Eh? Ati what do you do for a living nini? Nawaambia mi na trade. Most of them nawashindanga juu wakinishika unanga option, lazima you show, you really prove to them that this is what I'm doing. So and that makes me at least wanaona I'm not guilty of anything, I'm not doing any dirty deal.
Yeah.
Yeah.
Ati Amjeri anasema amewahi ninyorosha bet. Amesema watu wa Gulf umenyorosha sana wa mama wa Gulf.
Ah ah. Wamama wa Gulf, let them stay legit and honest to whatever they're saying. Mtu hawezi kuja Oga Obinna DM yangu aniambia, "Oh, you know me, I like you, wewe usijali, I can even support you do this and that. Unaweza taka how much?" Bro, if you ask me how much I want, I need money. I'm definitely gonna mention an amount. Bro, nikudm nikwambie mimi naweza kusaidia nini, unataka ngapi, utakataa? I'm not a pastor, I'm not Jesus. Mi siwezi kataa. So if you give me money, don't start claiming that you scammed me. That was money you gave me willingly.
And I didn't even inbox you.
You know, All scammers say that. All scammers wanasemanga, "No, but you gave me the money willingly. I didn't force you.
Listen, That is why I'm telling you, if there is someone I've scammed, let them bring evidence.
Show me where I forced you."
Not even show me where I forced you. Show me where you saw me texting you with a lot of information to convince you. Actually, they go ahead and even simp with 20 messages, go ahead even call you. They want to send you money by force. Who am I to reject?
Women want to send you money by force.
Imagine.
Hawa ni wamama gani mnapatanga mimi sipatangi?
Na Uoni? Ujaona mwenye nimekuja na yeye?
Huyu anataka kutumia pesa by force.
By force bana. Utakataa?
Hebu ako wapi huyo mrembo?
Ameenda kwa gari.
Si ulisema huyu ni sister yako?
Sister, mi natembea sister, hata sina sister. I've never seen a color of a sister.
Si ndio mimi nimeshangaa.
Sister aje bana?
Umeingia hapo ukasema, "Oh, ni sister yako."
Ni wasupa tu wa mtaani, unajua sahii wacha nikule life, man.
Sijui nini nini.
I'm living my best.
So huyu anakufund?
Huyu anataka kunifund na mi namwambia niko na pesa, lakini bado ananiambia tunaweza ona vile tunaweza reason. What am I supposed to do in such a scenario?
Tangu Sami Boy aniambie bot itafanya ni make 10M, mtu wangu nilibuy bot 15K kuweka kwa trading 15K kaniosha, nikarudi kwake akasema kuna bot ingine mzuri sana nikanunua, watu wangu vijana wanaoshwa. Sema umerudisha watu ushago. Umerudisha my friend ushago. That's Berita Wairimu. Berita Wairimu, you, which friend of yours? See, you be specific. What happened, where, how? Ati I thought anapeana pesa kumbe anaosha. You know, there are people, a lot of people, when they saw the money that you are flaunting over there, they said, hii pesa inatoka kwa scamming. As much as you'll say ati Forex haina nini, watu wako zile, Forex hapa ni noma.
Brother, that time in Mombasa, I was carrying 24 million cash. I only decided to flaunt 6 million because of my personal reasons. That particular day, I even bought my friend a car. I'm not lying. I bought my friend a car.
Which friend?
I have a friend. I have a friend, because of privacy, I cannot mention his name.
Gari gani?
I bought him a car. It was a small car. It was a Teana. A Nissan Teana, you understand? Eh? So, what I'm trying to say ni, there is money. Kuna pesa hapa nje.
Ukishow ile nini, ile ukisema zile masimu sijui nini nini nini, kuna boy fulani alikuwa anasema hapo kando, watu akasema mbona hujanunulia huyo rafiki yako simu, unaona show masimu.
Nani? People, the, bro, vile umekaa hapo nikianza kuonyeshana simu zangu na umeweka zako kwa mfuko, does it mean you don't have a phone?
Kwa hiyo video there's another boy there with a very old phone.
That friend of mine is seated there, is driving an E350. It's out there, you can see it. That friend of mine you're talking about, he doesn't have a phone, he's seated there. Let him show you his phones.
Gani ule mslim ama ule mwenye amevaa jacket kubwa?
Huyo mslim. Huyo mslim. Let him show you his phones. You'll even get shocked. You'll think that I don't have money. So let people not make noise on whatever they don't know. Gari ndio hapo nje iko na number plate hata ya KD. As we talking, his other car is in Kisii. The guy is only 20 years old. He's not on social media. That guy is 20. He's not on social media. People say, sisi wa social media ndio tunaosha nini, tunaosha watu, si ndio? I'm giving you a real life example of a trader personally. I trade with. I even work with all over I'm going, si ndio? The guy seated there. Is E350 is out there.
Hi, bro. Wanasemanga smells like a fish, looks like a fish, is probably mbuta. Mimi bro, mimi I've not bought this thing. I'm like, wanasemanga when the deal is too good.
Look for me on a personal level and I'm gonna show you what it means to be a trader and making money out of trading.
Oh, nataka kuninyorosha kitu kidogo. Mimi niko na watoto bwana.
Siwezi kunyorosha bro.
Ah, sitaki bwana. Mimi tuanze kimizana na Nairobi bure. Oh. Ah, mimi sitaki. Mimi nilinyoroshwa na brother yangu.
Sikunyoroshi. Na kuonyesha.
Ah.
Me, I'm just showing you. I am not asking for money from you.
Sitaki. Wacha nifanye Obinna Show live. Sasa ni saa ngapi? Inaelekea saa 8. Leo tumeshoot episode 7. We done 4 off air we recorded, then now we've done 3 live. Wacha mimi nifanye kitu nimezoea.
Haya.
DCI anisumbui. Mimi nikienda DCI ni mimi naenda kushtaki watu.
Hata mimi DCI nisumbui.
Si wako na simu zako mbili?
Wako na simu zangu lakini unajua sasa they depend on me. Without me DCI cannot eat right now. Sahi Sahi I'm running the whole economy.
Without you DCI cannot survive.
Sahi bila mimi DCI wakuli. I'm telling you.
Kenyan Prince anaitwa Raymond Omwe. Ulisema Omwe?
Mosa.
Omosa.
Yes.
Obinna, we are making money on Forex is now a career Omera.
Actually, that guy's spoken a lot of sense. He needs to get some money.
Obinna, tell this dude he needs to get some money. No, huyo anatengeneza pesa zake, hataki zako. Anasema Obinna, tell this dude to show his real trading account on his phone. Ehe. Atuonyeshe trade history. Simple. Ehe.
That is kind of personal. Eh? That is why I told you look for me on a personal level. I can prove that I'm legit or not. Bro, like let me tell you something. Kila mtu ako na limit yenye ata flaunt.
Ati alinionyesha 5K ya signals. Signal ni nini?
I don't sell signals. Huyu anadanganya.
Eh.
Eh.
Obinna, it's simple, just tell him to show his real trading account balance. Mimi unionyeshe, isi kwa kamera.
Eh.
Mimi nione, niambie watu wenyewe nimeona.
Account bana, ukinigonga bro nikitoka hapa.
I don't even do forex.
Account balance yangu iko na do. Kwani natembea na maji? Sitembei na maji.
Si unionyeshe? Si niko hapa.
Siwezi bana. Wewe wacha.
So mimi nafanya forex.
Hiyo lazima tupatane tuongee na Eh.
No, nionyeshe forex history. Trading history.
Wacha nikuonyeshe.
Eh, nionyeshe trading history ya forex. At least niwaambie yenyewe nimeona kuna kitu. This guy is legit. I met him in at Nyali. Hiyo confidence wacha tu. Forex is legit. That guy makes a lot of money.
Order history. Let me finish our remaining order. Payment received.
Oh, there's another order. Obinna, mwambie ache kuharibu market ya odds, ndio tuna survive nayo campus. Macomrades wale magaidi pia wameinsist usiharibie soko. Eh?
Actually, those things I'm just enlightening people.
Eh.
Hakuna mahali kuna kitu kama fixed odds. Utaoshwa.
If you can flaunt 6 million cash trading history ni nini? Muulize story ya director wa Equity. Uligonga director wa Equity?
Director, no, Director Equity. That was a class 8 story. I think that is someone who knows my story. That was when I was in class 8. That is the guy who gave me the scholarship. The CEO Equity.
Oh. Is very legit. I tell you for sure he bought our land. Sasa kununua shamba yako na kufanya forex inaingilia wapi? Si pesa inatoka huku inaenda huku.
Si lazima ningekuwa na
Ati this is Raymond Omuosha for real. Obinna anaweza funzwa forex, interested, life is hard. Mimi msiniambie oh, mimi sijaambia mtu ajifunze forex, mseme oh, Obinna you came, you endorsed, you said ah, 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 ah. Mimi nafanya tu interview. Wewe ukienda pale na ikurambe uko peke yako, si ndio?
Eh, lakini forex ni legit. Vijana, it's time the youth get knowledge about trading and they venture into it massively. Don't mislead these guys because everyone is getting into the field, and with the time, Obinna, people will start proving that this guy is legit. With the time, I'm gonna show off a lifestyle where you're not going to be convinced anymore that I'm a scammer. Unajua sahi I'm making money moderately, like I'm moderately rich. But all I'm rich, I am moderately rich.
He told me atanipea signals nimtumie 5K.
A time is coming when I'm going to be extremely rich.
Yes.
Yani hata unafikiria $20 yako, unafikiria ukisema nilikuscam hata 100K unaona ni ujinga. And now time itakuwa imekuacha, unaona? But at the end of the day, I usually tell people, if I'm a scammer, come, let me train you how to scam. As long as we sell in the same boat in terms of whatever we're making or whatever we're bringing to the table, that is enough. We all need money, bro. Hata wewe sahii nikakwambia kuna mahali 50 million na tunaipata.
Eh, iko wapi?
Si unaona?
Eh? Sema polepole.
Utachangamka.
50?
Utachangamka, unaona? Like, let people stop pretending that you know, we si Yesu bana.
Eh. Haya, kuna kitu nafaa unionyeshe, haipatikani.
Nini? Trading history. Sisikii sana kuonyesha. Si edit bro. Si edit.
No, si mimi ndo unanionyesha.
See, this is one of my accounts. How much is bro? Usiguze.
Oh,
How much is profit?
Naangalia profit 2475.81.
That is what I made today actually. Not even the whole day.
2400.
Kuanzia saa 8 time niliamka.
Hiyo ni USD ama Kenya shillings?
USD. I usually make money in US dollars.
Wakisi!
So there are times
Sasa kuna huyu alafu kuna Embarambamba.
Yesterday I made 5,000 in the morning. Yesterday. Early in the morning at around 4. I had 5,000.
Ati he scammed us. We paid for classes and attended second class in September.
Attended second class in there is a class I left hanging. That is, to be honest. Mimi siwezi danganya kitu nimefanya, Obinna. There are people who paid for classes. I did them 2-3 classes. I got an heartbreak. A lot of things came on my way. I didn't finish the course. But on Sunday, I'm coming back with the course. So, where's the problem?
Nipe warning nikikunywa maji. Sasa lecturer alipigwa character development.
Bro, ilibidi tu ni stop. So, I'm going back to class on Sunday to complete their course. So, where is the problem?
We?
Kwa whatever I've done, si kitu ya kukataa. That is so real and practical.
Ati mwambie atueleze trading strategy yake.
Trading strategy yangu inaitwa Baddest. It is my strategy.
Baddest.
I call it Baddest. I'm the one who came up with the strategy. I'm the one who set the conditions. I'm the one who made the requirements for someone to go into the trade. And that is the only time you can call yourself a trader, when you've made your own strategy.
Aya, nikuulize. So, if right now I want to get into Forex myself, how much do I need to give you?
20,000. Actually, listen, listen. I was not offering classes. I was not offering classes. I was out of the game in terms of offering classes. I even went ahead, stopped posting on my social media about offering classes. But Obinna, immediately I bought my Audi, the new car I have right now. I can show you my DM. It has over 4,000 messages of people asking me to show them what I'm doing for living. I don't relax even 1 minute bila kupata 10 calls. Kindly just teach me. I don't believe people who are telling me that it's a scam.
4,000 times 20,000.
Then I realized, listen,
80 million.
listen, Obinna.
Hey.
I came to realize at some point I needed people to help me. Unaona? And one way or another, hao watu walinisaidia. Mbona nisisaidia watu wa hivi Forex? But at the same time, I'm not going to waste my time in class. An hour daily for like 2 months. That is a lot. So you need to show some commitment. So ka 20 thou ukinipea si mbaya. But si ati niko desperate for it. Mnipe msinipea, I'm still running the streets.
So 20,000 mtu anaingia nayo class yako.
Eh, niingie tu class.
Tulikuwa hapa na Truth Watchdog tukamhost. Akasema hapo ndo mnanyoroshea watu. Ati pay for class, then mtu analipa class, so you find like 100 people pay 20,000, you know, That's good money.
Bro.
Then kuna bots, then kuna sijui nini, kuna nini.
Okay, listen. Personally, I've never hosted a class. The first people I was hosting a class with ni hao wenye wanasema that he didn't finish. They were like 9 people. Nasikia? They paid 10,000. Waulize nani hapa amelipa 20,000? Hakuna. You understand? I've never hosted a class. I've never sold a bot. I don't even know what a bot looks like. Unaona? Mimi hakuna mtu hapo online anaweza claim amenipea pesa yenye imetosha kununua hata kijiko kwangu. Nobody. Nobody can claim that. I've made all my money from the graph, the chart itself, to date.
80 million unanunua kijiji yote ya Keroka. Huyu ni hatari. Anaweza fanya mtu auze shamba yao bure na ukimbizane na buda juu ya boundary. Ako na demo account. Wanasema hiyo ni demo account. Haujanionyesha hata jina hiyo account umenionyesha.
Bro, naitwa Raymond, wacha nikuonyeshe jina. Kuna maneno.
Huyu na madola mapesa ni sample moja. Obinna, you've honored this dude with your time, but he can't honor you back by showing you his account without hesitation. A real trader will show you his account without hesitation.
Bro, no one, no one, no one on earth, no one on earth will, ni kama vile mnaniambia ati nitoe logbook ya gari. Obinna, have you ever come up with your logbook ukiambia watu, "Now this is my logbook, mimi ni Oga Obinna, this is my car, it is a Mercedes, this is my logbook"? Who does that? That is being stupid now.
You have limits of what to show off.
Ati wanasema watu wa complain unawatoa kwa group. Kuna lady wa Gulf alilipa 20K aka complain akatolewa group, na kuna wengine mimi sijui ni group gani uko na group.
Group gani? Mgani? Nakwambia watu wa Gulf wako na issue na mimi. Na hiyo issue ni personal.
Ati Obinna, hiyo nyumba sio yake, I know the owner.
Wacha kuiassociate na trading.
Sasa imagine now this is how life is interesting. So you find an Obinna somewhere who is really worked hard in whatever money they have. Then they meet you. Then you talk to them about the trading nini, they look at it, they're like, yo, then akupiga 20,000 ufanye training kidogo ni nini, alafu aenda atoe 2 million yake mahali ameweka mali, amejua is for any day ama for the kids ama for something, asema bro tuwekelee hii maze. Alafu we do you know mzee anaenda kujiua.
Bro, mimi after nimekufunza forex, 2 million yako ya kutrade has got nothing to do with me. You understand? If you blow the money, I'm not the one to get it. You blow the money in the market, not in my account. You are investing your money in the broker.
Wewe mtu leta kampuni yetu ya kufanyia.
Ati kampuni ya kufanya?
Si wewe kama ile odds ulikuwa unasema leta odds tutakuwekea kwa kampani yetu, hauna watu naambia utafanyia.
Mimi, I am not doing that. Me, the only thing I'm doing is giving them skill. And it's because they requested. And I can equally forgo that and still muone kama nitafika mahali ni sote ama nitakosa pesa.
So right now what you are doing is not scamming.
I'm not scamming anyone.
It's legit business.
It is legit.
Uliacha kuscam.
Bro, there is no one who scams people, walks around, tells people I'm here currently. Mimi bro, huenda police station when I'm live, ask those people and I tell them I'm at Kasarani. Kama nimekuibia, I usually tell them everything. Kama nimekuibia, kuja unishike.
Yeah.
There is nothing that is private about me. Yenye ati, right now I'm at Miale. If there is someone I've scammed, they can send the DCI, they can come anytime. Let them come arrest me. Why are they afraid of me? Are they cowards? Unaibiwa na unanyamaza aje? I'm just a tiny particle.
I think you should be a politician.
Umeniona? Bro, I'm running for the member of...
Unaongea kama politician. Let them come and arrest me now. I dare them. I dare them nini nini nini.
I'm not daring anyone, but I'm giving a polite notice to them. On that note, I'm running for the member of parliament, Kasarani 2027. So these guys need to vote me in.
We? Wanauliza where is your office located?
I don't have an office. I don't have a physical office. The people open physical offices to use them as scamming hotspots. Those are what people with physical offices are doing. But if you want to meet me in person, just pin me your location. I'm going to come over. If it's business, we're going to talk. A lot of people have pinned me their locations. I've gone and we've talked. I'm running so many people's accounts.
Ati Obinna, why aren't you rich like him? Sifanyi forex. Ninawachekesha saa 8 usiku surely. Na mulipi. Muna complain sound sound light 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 light. Mimi ndio mimi niko side, mimi ndio hii forex yangu ndio iko hapa maze. Hii ndio buchari yangu hapa napiga. Mejua hii inapelekwa polepole, nimefanya for 12 10 12 years. Ndio hii hapa niko hapo, uko na kagari kamoja hapo, unasukuma polepole, you live in an average house, you drive an average car. Si unaona sina mbare mpaka sasa. Range Rover imenishinda kupata. Hii mateso hii. Siku moja muame tu mafans wangu, niko na mafans wangapi pale Instagram? Kila mtu atume tu thao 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 thao. Okay, hata 200 basi. 200 200 kila niwape tu account number. But nyinyi, oh, mkinipata tu niko ni hustle, Obinna toa kitu, oh Obinna. Mimi sina. Sasa unaona watu wa forex wenye wanaharibu mambo huku. Jamaa kona new. How old are you?
I'm 21. I turned 21.
You are 21. Hii kipindi ishe, naongea na watoto kwa hii kipindi hapa.
Turned 21 the 2nd of November.
Nimekuwa nimekupatia heshima ya 29 year old. 29. Thank you so much for watching the show. 21. Na umesema ule mori anaendesha E350 ni 20.
21. 20.
Wacheni madharau bwana. Hii kipindi ishe. Hunters tuko live. Guys, thank you for watching. Thank you for coming for the show. This hakuna kitu nafanya hapa. Good night. Good night. Tumemaliza, si ndio?
I imeisha.
Eh, tumemaliza. You are 21. How much are you worth?
I'm a millionaire. But
Of course, I'm also a millionaire, but ballpark figure.
siwezi mention.
Like 10, 20, 30 million.
I'm more than 30.
You are more than 30 million.
Yes.
You are 21.
Yes.
Ah, hii kipindi ishe bwana. We, good night everybody. Ah, ah. Haiwezi. Anta maliza hiyo kitu. Hakuna kitu tunafanya. Ah, ah, haiwezi.